Ni Alhamis ya tarehe 9 ya mwezi wa 3. TBT ndio siku yake leo hii. Sisi tuko hapa na Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. Tunakutana hapa hapa ndani ya PMTV. Mimi naitwa Justa Julius, ambao tunakutana hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nikiwa sambamba kabisa na El Chongo, mzee wa mafuta Ayubu Mgando, lakini nikiwa sambamba kabisa na mzee wa Toronto Juma Shabani. Habari zenu?
Safi, kwema.
Safi.
Kwema
Fresh
Kwema kabisa.
kabisa, fresh. Hakuna
Fresh.
kabisa.
maumivu yote ambayo mmepitia?
Maumivu.
Hapana,
Kuna kitu ambacho kinasababisha tuwe na maumivu jana.
hapana.
Mimi nimeuliza, hakuna maumivu yote
Sababu jana
Jana
ambayo.
sababu jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, si ndio?
ulitumia siku ile
Ya, kwa ilikuwa ni siku ambayo mubashara, siku ya furaha. Ya.
Kwa kweli ulisherekeaje?
Sasa kwa
Maana Juma, wewe ndio mtu pekee ambaye ulipeleka zawadi Valentine. Jana vipi?
Nilikuwa na mke wangu jana.
Ulikuwa na mke wako?
Eh,
kijana shupavu unatamka hadharani.
Juma ni mfano wa kuigwa.
Mfano mimi
Wa kuigwa.
ifike hatua na ubadilike sasa.
Asubuhi kabisa kabisa.
kwenye nini?
Ubadilike.
Kwenye nini?
Kwenye mambo yote tu.
Ubadilike na njia hiyo hiyo.
Ya.
Yaani kwenye nini? Mbona mpo specific? Nibadilike kwenye nini?
Upate umuige Juma.
Vitu vingi tu. Nitakaa naye nitampa darasa.
Ai,
Sasa mimi kijana sijaelewa mke yupi ambaye alipeleka zawadi.
Nafikiri mpaka kufikia mwezi wa 6 hivi. Si mke wangu mimi au?
kwa Juma na watu wangapi?
Mimi kwa ninavyomfahamu kijana wangu leo nimeuliza mke yupi.
Usinitafutie ubaya bwana. Juma na mke mmoja, Juma na mke mmoja, usinitafutie ubaya.
Ndio maana mimi nimeuliza.
Naam, ikifika hatua kuongeza wa pili nitatangaza.
Juma na mke mmoja.
Basi tuache sheti. Tuendelee na mambo mengine.
Tuendelee na mambo mengine bwana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo kwenye Sports Gear. Leo tunakuwa na gia mbili kali kabisa, tunaangazia hapa nyumbani afu tunaenda nje. La nyumbani naamini utakuwa unajua ni lipi ambalo tutakuja kuzungumza, lakini moja kwa moja tunaenda kuipolo kwenye gia ya kwanza. Tunaipolo gia yetu ya kwanza kabisa leo hii tukiangazia klabu ya Yanga. Yanga versus Real Bamako. Kwa kile ambacho wamekifanya kwa performance kwanza, tuwape hongera kwa kile ambacho wamekionyesha kwa siku ya jana, magoli 2-0 mbele ya Bamako si haba.
Yeah.
Nadhani sasa kuna ule mwelekeo ambao tulikuwa tunautarajia kuziona timu zetu na zinafika kwenye level za kimataifa. Sasa hivi tunaweza tukasema rasmi tumeanza kuuona mwanga kwenye hivi vilabu vyetu viwili ambavyo vinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Yanga versus Real Bamako. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi nataka kwanza niambie ni wapi ambapo Yanga hasa waliwini Real Bamako kwenye uwanja wa nyumbani jana. Juma.
Nafikiri mechi waligawana vipindi. Ukiangalia Young Africans kwa kiasi kikubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 na kitu walionekana kuweza kuiwini Real Bamako kwa kiasi kikubwa, lakini baada ya hapo dakika 20 za kipindi cha kwanza za mwishoni tukaona Real Bamako wakianza kufanya vizuri sana, na hii ni baada ya Yanga kuweza kukosa muunganiko especially katika upande wa eneo lao la katikati, na walikuwa wanamkosa mtu kwa ajili zaidi ya kwenda kuiunganisha timu. Namba 10 alikuwa anacheza Aziz Ki na muda wote tulikuwa tunamuona alikuwa yuko mbele sana na kuacha hawa viungo wakiwa peke yao, lakini Yanga walikuwa wanakosa namna kuweza kuiunganisha timu, kuweza kupeleka mipira ambayo inawezekana ikawa ni hatari zaidi katika upande wa lengo la katika upande wa lango la opponent, na hii ikapelekea zaidi Real Bamako kuweza kuamudu Yanga katika eneo la katikati kwa asilimia kubwa. Ukiangalia Nabi alianza na watu kama watatu wanne ambao pia kiuhalisia si wakabaji wazuri, special ukimwangalia Kennedy Musonda, ukimwangalia pia Tuisila Kisinda, Fiston Mayele pamoja na Aziz Ki. Hawa ni watu wanne ambao wanacheza katika upande wa eneo la mbele ambao kiuhalisia si wakabaji. Kwa hiyo timu inapokuwa haina mpira hauwezi ukaona impact yao ya moja kwa moja, na shughuli kubwa ilikuwa katika eneo la katikati kwa upande wa Yannick Bangala pamoja na Mudathir Yahya. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nafikiri wiki iliyopita tulikuwa tunakizungumza na Ayubu, ubora wa Profesa Nabi. Mwalimu inawezekana ukapewa homework, lakini kuna namna gani ambavyo unaweza ukarespondi kuweza kurudisha majibu ambayo yanaweza pia kumtatiza pia mpinzani wako. Nabi alikaa chini na kuweza kuisoma game akajua kwamba kuna baadhi ya sababu ambazo naweza nikazifanya zinaweza zikawa zina impact, lakini pia kuweza kuleta utulivu katika eneo la katikati. Nafikiri sababu ya Khalid Aucho na kumpandisha Mudathiri juu kulienda zaidi kwenda kuongeza utulivu katika upande wa eneo la katikati, kwa sababu Mudathiri alienda kukifanya kitu ambacho Aziz Ki alikuwa anashindwa kufanya, kuweza kukifanya kitu ambacho cha kwenda kuiunganisha timu. Mudathiri alikuwa anaiamuru timu kuweza kukaba kuanzia juu. Ukiangalia kwa upande wa Aziz Ki mipira mingi ilikuwa ikianzia juu, lakini mwisho wa siku alikuwa anafanyaje? Anafeli zaidi. Kwa hiyo Yanga of course walicheza vizuri zaidi katika upande wa kipindi cha pili na kuweza pia kuweza kupata matokeo. Lakini katika upande wa kihistoria nafikiri hii ndio historia yao kubwa. Yanga unajua katika upande wa hatua ya group stage hajawahi kufanikiwa kuweza kufikisha alama 7. Mara ya mwisho alama zao nyingi zilikuwa ni alama 4. Kwa hiyo jana of course wameenda zaidi kwenda kuivunja rekodi ambayo ilikuwa inawasumbua kwa muda mrefu sana.
Yeah, na mpaka sasa tunasema Yanga tayari robo fainali hii hapa inanukia nayo mkononi, si ndio?
Wana pointi 7
Wanahitaji
Yeah, wana alama
kwenye kundi
mechi moja.
7.
lao, wanahitaji pointi 3 tu wafikishe pointi 10.
Yeah.
Lakini ukiangalia wa chini sidhani kama wanaweza wakafika walioko chini, kwa sababu ukiangalia leko chini yake TP Mazembe ana alama 3.
Na
Lolote inaweza ikatokea.
Ukimwangalia Bamako ana alama 2.
ila mimi nimependa Mwalimu Nabi sasa hivi anavyoweza kupanga kikosi chake na anavyozi approach hizi mechi. Ni Yanga tofauti na zile ambazo tulikuwa tumeziona kwenye hatua ya mechi za mwanzoni kuelekea kwenye makundi ya Champions League kabla hawajacheza kombe la shirikisho, walikuwa wanaanza too slow. Lakini sasa hivi Yanga wanaanza wakiwa kwenye tempo ya hali ya juu, hivyo inawarahisishia wao kupata magoli ya mapema, sababu mechi zote ambazo wamecheza hivi karibuni Yanga wao ndo wanakuwa wa kwanza kufunga kabla ya wapinzani wao, na ndo hivyo kwenye hizi mechi za shirikisho na pamoja na Champions League unatakiwa uweze kuzicheza, especially unapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Ijapokuwa Yanga midfield yao jana ilionekana kuzidiwa na Real Bamako, kwa sababu midfielders wa Real Bamako wote wazuri wanapokuwa na mpira mguuni. Kwa hiyo iliwatatiza sana Yanga, kwa sababu ukimwangalia Mudathir alicheza na Yannick Bangala. Hawa ni wazuri zaidi kwenye kukaba, lakini si wazuri kuamuru timu ichezaji.
Kutengeneza mipango.
Yaani ile kukana mpira na kuweza kupiga zile pasi nyepesi na rahisi. Ndio maana mashambulizi ya Yanga yote kipindi cha kwanza ilikuwa ni kupitia mipira ya kushtukiza na kupiga mipira mirefu kwenye space. Alivyoingia Khalid Aucho, kwa nini Yanga walibadilika na wakaweza kuamudu sasa timu ya Real Bamako? Kwa sababu Khalid Aucho ana uwezo wa kunyonya mashambulizi yenu, afu yeye akawatuliza, akaanza kupiga mipira myepesi. Ndipo ambapo tukaanza kuona faida ya Mudathiri kusogea juu, ndipo tukaanza kumuona Yannick Bangala yeye akiwa anajinafasi vizuri zaidi kwenye eneo lake, kwa sababu Mudathiri alisogea kwenye namba 10, afu Khalid Aucho akawa anacheza kama namba 8. Kwa timu ikawa na watu wawili ambao wana nguvu lakini wana nishati ya kutosha, alafu mmoja wao ni a good passer ambaye ni Khalid Aucho. Yanga akawa na vitu vyote vitatu kwenye game moja. Hicho ndio kitu ambacho tukaanza kuona Yanga wamekuwa tofauti na waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini waliweza kukaa na mpira kwa muda mrefu kutokana na Khalid Aucho. Kwa hiyo ninaamini Mwalimu Nabi hawezi kufanya kosa alilolifanya kwenye mechi ya jana. Nadhani mechi ijayo ataanza na Khalid Aucho kikosi cha kwanza. Unajua watu wengi wanaendelea kumuimba Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Of course ni usajili mzuri sana kwenye kikosi ya Yanga, lakini ameshindwa kutoa ile impact ya moja kwa moja ambao wana Yanga wanatamani kuiona.
Ni nini ambacho kocha alikuwa anakitafuta pale ambapo alipofanya hesabu ya Aziz Ki alafu akamtoa na TK Master akamuingiza Moloko pamoja na Khalid Aucho? Ni nini hasa ambacho kocha alikuwa anakitafuta?
Alikuwa anatafuta zaidi balance ya timu kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa nimekutajia zaidi ya wachezaji wanne ambao walikuwa wanacheza na timu ilikuwa inashindwa zaidi kuwa na muunganiko. Lakini baada ya kuingia Khalid Aucho pamoja na Jesus Moloko, Khalid Aucho alienda zaidi kwenda kutengeneza utulivu katika eneo la katikati, na Jesus Moloko tukaanza kuona ile mikimbio pia kuweza kufanyaje, kuweza kuwafanya pia wapinzani mdote kuwa na pressure. Ukiangalia goli ambalo ameweza kufunga Jesus Moloko, nafikiri imetokana pia na pressure. Beki ameweza kurudishiwa pasi, lakini mwisho wa siku kutokana na pressure ambayo ilikuwa kubwa akatoa pasi sehemu ambayo sio sahihi. Jesus Moloko akachukua mpira na ameenda kufanyaje, kwenda kuscore. Kwa hiyo kuna sabu zingine ambazo kocha unaweza ukafanya na zikaenda moja kwa moja kwenda kuleta impact. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa nafikiri Nabi ameonekana kuwa master sana katika upande wa swala zima la sabu. Ni sabu chache ambazo kazifanya afu mwisho wa siku hazijaenda kumletea zaidi matokeo. Lakini sabu nyingi za kiufundi zinaenda zaidi kwenda kuongeza matokeo. Lakini kuna sabu ambazo Nabi anafanya kwa ajili ya kwenda tu kudefense. Tayari timu ishapata matokeo, naenda tu kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kudefense.
Kulinda.
Kwa hiyo ukiangalia na hata naelewa pia mpango kazi wa kuweza kumwanzisha Khalid Aucho benchi, kwa sababu mechi ya kule Bamako Khalid Aucho alitoka. Kwa hiyo nafikiri alishindwa zaidi kuweza kuriski kuweza kumwanzisha katika upande wa kipindi cha kwanza. Naona mpango kazi wake ulikuwa ni zaidi katika upande wa kipindi cha pili, lakini inawezekana pia hata angekuwepo Khalid Aucho na angekuwepo pia Stephane Aziz Ki, bado timu ingeonekana kuweza kustruggle kwa sababu Aziz Ki alionekana kuweza kupoteza mipira mingi sana. Yaani miongoni mwa watu ambao walikuwa wana enjoy katika upande wa viungo wa Bamako wakimuona Aziz Ki akiwa na mpira.
Ni kipi hasa sasa ni kipi ambacho kinaweza kikawa kinasababisha kwa Aziz Ki kufanya hivyo, yani kucheza kwa hivyo ambavyo anacheza?
Alikuwa anakabika, lakini pia alikuwa anapoteza pasi nyingi.
Bado Yanga inahitaji huduma ya Aziz Ki, yani kile ambacho Yanga inamhitaji Aziz Ki kukifanya bado hajaweza kukideliver. Ni nini ambacho anatakiwa au ni kwa namna gani kocha anaweza akamtumia Aziz Ki ili aweze kudeliver kile kitu ambacho anahitaji kudeliver kwenye kikosi cha Yanga?
Of course Aziz Ki anahitaji muda.
Yeah.
Unajua kila mchezaji anapohama kwenda kwenye ligi nyingine anahitaji muda kuweza kuadapt kwenye vitu vingi sana, mazingira, kikosi chake chenyewe, kwa sababu Aziz Ki ni mgeni. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa aweze kuadapt kwa wachezaji, the way mikimbio wao waelewe mikimbio yake, yeye aweze kuelewa mikimbio ya washambuliaji wa timu ya Yanga.
Vyakula,
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo Aziz Ki bado hajasettle kwenye system ya mwalimu Nabi kiuchezaji. Kwa hiki ndo kitu ambacho kinamfanya awe na kupanda na kushuka kwenye game yake. Kuna mechi nyingine ana perform vizuri, especially akikutana na wapinzani ambao hawatumii nguvu. Aziz Ki ana flourish. Mfano kwenye ile game ya Monastir alicheza vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu mara nyingi timu zao huwa zinaangalia space, wako kwenye speed na technique. Sasa hizi timu za Afrika ya Magharibi wao wanaangalia zaidi kwenye speed na physique, kitu ambacho Aziz Ki huwa hawezi kuflourish kwenye aina hiyo ya mechi.
nguvu,
Kwa naamini with time ataweza kuadapt vizuri, ataweza kuclick na wachezaji wengine, na kitu ambacho Nabi anajaribu kukiepuka, kutaka kuitengeneza Yanga kumpitia Aziz Ki. Yaani anataka kila mchezaji awe ana role ya kuplay kwenye timu, sio timu nzima imwangalie tu Aziz Ki. Ndio kitu ambacho Nabi anakikataa, kwa sababu timu ukitengeneza imemzunguka Aziz Ki. What if Aziz Ki hayupo miezi 6? Ina maana itabidi ubadili tena mipango ya timu. Kwa timu inakuwa haina consistency ya kupata matokeo chanya. Lakini ukitengeneza system ya timu icheze kama timu, kama system, kila mchezaji aweze kuchangia kwenye ubora wa timu.
kila mmoja anaweza akacheza.
Hata akikosekana Aziz Ki, timu ina perform. Akikosekana Aucho, timu ina perform. Akikosekana sijui Mayele, timu ita perform. Hicho ndo kitu ambacho Nabi anajaribu kukiavoid, lakini so far Aziz Ki bado hayupo kwenye ule ubora ambao tulikuwa tumemuona kwenye ile timu iliyotokea, na kile kitu ambacho anapenda kukiona mashabiki wa Yanga bado Aziz Ki hajaweza kukiofa. Maybe next season, lakini kwa msimu huu unavyoendelea tutaendelea kuona panda na shuka ya Aziz Ki.
Lakini sasa ukitazama, tumtazame performance ya Mayele ambayo ameonyesha jana. Kwanza tumpongeze kwa kuandikia Yanga goli lake la kwanza kabisa dakika ya 8 akapata goli la mapema kabisa, lakini bado imeonekana kuwa na changamoto kwa upande wake yeye. Nafasi anazozitengezewa ni nyingi kuliko magoli ambayo anaconvert. Yaani nafasi amekuwa na changamoto bado ya kuconvert nafasi kwenda kuwa magoli. Lakini vile vile kuna wakati alikuwa yupo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kumpasia mchezaji mwingine na ikawa goli, lakini alikuwa anaonekana, tunasema ni uchoyo kwenye mpira. Alikuwa ni mchoyo wa kutoa pasi za mwisho ili aweze kuassist na kusababisha nafasi zingine kuwa magoli. Hii ni changamoto ya Mayele ambayo imeonekana. Nafasi kwa upande wake yeye, nafasi za jana za kushindwa kuconvert kuwa magoli sio mara ya kwanza, ni kwenye michezo mingi au ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa muda mrefu. Ni kwa namna gani sasa Mayele kama Mayele yeye mwenyewe binafsi, ambapo hiki siamini sasa ni kitu ambacho Nabi anatakiwa aingilie kati kwamba Mayele anatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Yeye kama yeye ni nini ambacho anatakiwa afanye ili kuweza kuhakikisha anaweza kuconvert magoli, nafasi kuwa magoli, lakini vile vile asiwe mchoyo wa kutoa nafasi kwa wachezaji wengine ambao wapo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuweza kushinda.
Unajua asili ya Mayele alikuwa ni kiungo, umeona? Yaani Mayele anaanza mpira alikuwa ni kiungo. Kwa hiyo kumove katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hii ina bado ni changamoto, lakini wanasema miongoni mwa sifa kubwa za mshambuliaji pia ni uchoyo, lakini inategemeana zaidi. Kama mmekaa chini na kuweza kutengeneza lengo moja, kuna uwezekano pia mkacheza kama timu. Na hata pia nadhani pia kocha ameweza pia kuweza kuligusia ile, amesema kwamba anahitaji zaidi kukaa na wachezaji wake na kuambia kwamba umefika wakati pia wa wachezaji kuweza kucheza kama kitimu na si kwamba kila mchezaji aweze kucheza kwa uwezo wake mwenyewe binafsi. Lakini ukiangalia kama jana Yanga, kama Mayele angekuwa pia hata mtulivu, achana na zile nafasi ambazo ulikuwa unaona kuna sehemu ambayo anaweza akatoa pasi na mtu akafunga, na nadhani pia angefunga sio chini ya goli 2 mpaka 3. Lakini kitu kingine ambacho cha ubinafsi nafikiri pia nacho kinachangia zaidi, kwa sababu Ukiangalia hata uchezaji kati ya Mayele pamoja na Kennedy Musonda, Musonda ameonekana kuwa na movement nyingi sana kuelekea katika upande wa box la mpinzani. Wakati Mayele akiwa na mpira, unaona Musonda anafungua upande wa pili akiomba, lakini mwisho wa siku hapati ile mipira. Kwa hiyo kama Mayele anawezekana akapunguza ule ubinafsi kidogo, kuna possibility kubwa timu ikawa inashinda zaidi magoli mengi, lakini inategemeana pia. Kuna mechi zingine ambazo mnapata nafasi mbili na mkishindwa kuweza kuzitumia mnaweza kufaje kuweza kuadhibika. Kwa hiyo kuna mawili, mnaweza mkapata nafasi nyingi na mkashindwa zaidi kuzitumia, lakini pia ikawa ni athari kwa upande wa wapinzani. Lakini kitu ambacho anachopaswa ni kuweza pia kuweza kupunguza ubinafsi zaidi katika upande wa michuano mikubwa kama hii.
Ayubu, Mayele anatakiwa afanye nini?
Yep, of course mimi simlaumu Mayele kwa sababu ile ndo kazi yake. Unapocheza kama mshambuliaji wa mwisho, kazi yako kubwa ni kuhakikisha mipira inaenda nyavuni. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya 18, wewe unakuwa unawaza goli tu muda wote. Hicho ndo kitu ambacho Mayele anachotakiwa kukifanya. Kwa hata kama ningekuwa ni mimi Mayele, yani ningeendelea kufanya kile ambacho Mayele anakifanya, kwa sababu sifa kubwa ya mshambuliaji tutakuja kujajua, umeweka mpira kwenye nyavu. Je, nafasi ambazo zilikuwa zikitengenezwa ulikuwa una attempt kupiga golini? Sababu kwenye football vitu viwili ambavyo striker unatakiwa uwe navyo, positioning na target hitting. Kama ukiweza kujiposition vizuri, mipira utakaa tu kwenye njia ambazo mipira itakuja, na utakapokuwa una uwezo wa kulenga goli ndipo ambapo utakuwa na uwezo wa kufunga. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mshambuliaji anatakiwa awe navyo, lakini ya ziada uchoyo, kwamba yani wewe ukiliona goli usiwaze kitu kingine, sio usiwaze nani anakuja, ni kunyavu muda wote. Kwa hiyo anachokifanya Mayele of course ni kitu ambacho hata mimi ningeweza kufanya.
Lakini huoni sasa anakuwa ananyima nafasi ya Yanga kufunga magoli mengi zaidi. Sawa, unaweza ukawa unajiona upo kwenye nafasi ambayo mimi naweza kufunga hapa goli, lakini ukimwangalia mwenzako aliyeko pembeni yuko kwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda lile goli. Huoni kama kujaribu wewe kutaka kufunga na mwisho wa siku ukakosa, instead ya kumpa yule, ungekuwa na nafasi ya kuongezea timu kupata magoli mengi zaidi?
Of course kuna partnership ambayo inakuwa inatengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi na mwalimu anajua kabisa partnership yangu hii ndio the best kwenye eneo la kushambulia. So far mpaka sasa Mayele amebadilishiwa sana watu ambao wanacheza nao pale juu. Kwa hiyo hata kutengeneza ule uhusiano wa moja kwa moja na mtu ambaye ni partner in crime, yani mtu ambaye atakuwa anashirikiana naye kwenye kupeleka maovu kwa timu pinzani, kidogo kuna ile sense ya kuaminiana kwa wachezaji kuna kuwa hakupo. Mfano Mayele wakati anacheza na Faisal, tulikuwa tunamuona Mayele anamwasistia sana Faisal. Kwa sababu gani? Kulikuwa na ile kuaminiana kati ya Faisal na Mayele kwamba okay, mimi leo nimebanwa, lakini Faisal akiwa kwenye eneo fulani nikimpa mpira huwa ni goli. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kina miss sasa hivi. Mayele ana miss yule mtu ambaye atakuwa ana partner na yeye, kikatengenezwa kitu kuaminiana. Mfano mzuri pale Manchester United kulikuwa na Robin van Persie na Wayne Rooney. Mpaka Sir Alex Ferguson akamwambia Wayne Rooney, Michael Carrick na nyinyi wengine ambao mnacheza kwenye idara ya midfield, msipompa mpira Robin van Persie ina maana hauchezi kwenye timu yangu. Kwa sababu kulikuwa na sense ya kutokuaminiana. Robin van Persie ametoka Arsenal, kwa kulikuwa na kitu ambacho Wayne Rooney hayuko comfortable kucheza na Robin van Persie, ule ufahari, ule ufalme. Hebu imagine Aziz Ki Mayele. Umeona hii partnership kwamba kuna ule ufalme kwamba Mayele mi mwamba, Aziz Ki tayari ile jina ambalo watu wanamuimba, you see. Lakini kwa Faisal alikuwa ni mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya Mayele na Mayele yuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya Faisal. Kwa kuna muda wachezaji huwa wanatengeneza kuaminiana, ndio ile partnership inakuwa ni nzuri zaidi. Mfano kipindi fulani Manchester alikuwa na Dwight Yorke na Andy Cole. Ile partnership yao ilikuwa iko based na kuaminiana zaidi. Kuna
Ina maana huu mtihani tunaurudisha kwa kocha.
of course Nabi sasa yeye ndo anatakiwa atengeneze system ambayo itakuwa kuna mtu mwingine ambaye atakuwa ametengeneza maelewano na Mayele moja kwa moja kwenye.
Lakini pamoja na Yanga kuendelea kupata matokeo kwenye michezo yao, bado changamoto ya kukosa penalty imekuwa ni tatizo. Yaani pale ambapo Yanga inapata penalty inakuwa ni kuumiza kichwa, ni nani anaenda kupiga, ni nani anakuwa na uhakika kwenda kupata hii penalty. Ni mechi ya tatu sasa hivi tunaweza tukasema Yanga wanakosa penalty, wanapata penalty lakini wanakosa. Walikosa dhidi ya Azam, wakakosa dhidi ya Prison, lakini jana pia dhidi ya Bamako, yani Kibangala, akakosa penalty tena kwa mara nyingine. Hii sasa tunaiwekaje? Hakuna mchezaji wa penalty Yanga.
Kocha bado hajaona ni mtu yupi sahihi ambaye anaweza kupata penalty, au Yanga hakuna kabisa. Tunasema Yanga kabisa hatuna mchezaji mwenye uhakika na mipira ya penalty.
Sikio la kufa.
Sikio la kufa.
Yanga ukiangalia wana changamoto mbili, si ndio? Kocha Nabi anapaswa kuweza kufanyia kazi vitu viwili. Cha kwanza, Yanga imekuwa ikifungwa magoli mengi ya set pieces pamoja na mipira ya kona, lakini kuna kitu kingine pia, nani ambaye anaweza akaamua kwa ajili ya kupiga hii mikwaju ya penalty. Ukiangalia Yanga si hii tu, hata miaka ya nyuma pia nao walikuwa na struggle sana. Nadir Haroub Cannavaro of course alikuwa mpigaji mzuri, lakini Kelvin Yondani alikuwa anakuja, lakini pia hauwezi ukamgarantii moja kwa moja. Kwa hiyo nao pia walikuwa wanatoa katika upande wa zama za washambuliaji, wakaja mpaka katika upande wa viungo, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata mpigaji bora wa penalty. Kwa hiyo ni jambo ambalo kocha anapaswa pia kuweza kufanyaje, kuweza kulifanyia kazi. Hivi vitu si kwamba tu inatokea hapo kwa hapo mchezaji anakabidhiwa kuweza kufanyaje, kuweza kupiga penalty. Mfano mzuri, fainali ya Champions League ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid, baada ya mechi kuweza kufika mpaka katika upande wa mikwaju ya penalty. Ukiangalia penalty zote ambazo Madrid walizozipiga, walizipiga kuelekea katika upande wa mkono wa kulia wa golikipa, mkono wa kushoto wa golikipa, na penalty zote zilienda kwenda kuzaa nini? Kwenda kuzaa matokeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kocha anakaa na wachezaji wana train vizuri, lakini pia hata magolikipa nao pia huwa anakuwa ni sehemu pia ya kuweza kuwashauri washambuliaji kwamba unajua Diarra akikaa na Mayele lazima pia aweze kumueleza kwamba sisi magolikipa weakness yetu ni 1 2 3. Of course inaeleweka, golikipa yote kwa mfungaji yote kama ana uwezo mzuri wa kupiga mpira akaunyanyua, hakuna kipa ambaye anaweza kwenda kufuata, lakini ukipiga za hapa chini kwenye mbavu hizi, golikipa yote ana uwezo mzuri wa kwenda kufanyaje, kwenda kudaka hizo penalty. Kwa hiyo Nabi anapaswa pia kuweza kuliangalia ili tunapoelekea huko mbele, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa kama watafuzu,
Sasa Nabi analiangalia kwa engo ipi? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye hii michezo mitatu wamepiga wachezaji tofauti na wote wamekosa.
yeah. Clement Mzize amekosa mara mbili, amekosa kwenye FA lakini pia amekosa kwenye upande wa FA. Yaani Bangala naye ameweza kuweza kukosa.
Juma Shabani pia naye alikosa.
Juma Shaban nafikiri alikuwa ni mpigaji mzuri kuanzia msimu uliopita, lakini baada ya kukosa naye hajaaminiwa tena, si ndio? Nafikiri Nabi pia anapaswa pia kuweza kutengeneza wachezaji ambao wana uwezo pia wa kupiga vizuri, lakini naamini sana wapigaji wengi wa penalty kwangu mimi washambuliaji huwa siwezi kuwaweka kipaumbele sana. Ukiwachukua viungo pamoja na mabeki wa kati, huwa naamini hawa ni wapigaji wazuri sana wapigaji wazuri sana wa hii mikwaju ya penalty.
Tuizungumze pitch sasa kama ilivyokuwa kwa vile ambavyo tumeiona dhidi ya Simba, mechi ya Yanga pia tumeitazama. Benjamin Mkapa bado hali yake si ya kuridhisha, na tunaitazama sasa hivi, inapita weekend moja inayofuata tunakuja kutazama tena michuano hii. Ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuhakikisha uwanja ule wa Benjamin Mkapa ambao tulikuwa tunautazama kabla, tunasema angalau msimu uliopita ulikuwa na muonekano mzuri, lakini sasa hivi pamoja na kupumzishwa kwa wiki kadhaa, nadhani mpaka sasa imepita wiki moja tangu upumzishwe, lakini bado maendeleo yake tunaona kwenye pichi hauridhishi. Nini kinatakiwa kifanyike kwenye pichi?
Nadhani kuna kitu kikubwa ni kuhakikisha ile pitch haichezewi kabisa.
Pichi haichezewi kabisa.
Haichezewi kabisa, kwa sababu huwezi kutaka ku maintain ile pitch alafu bado michezo ikawa inaendelea kufanyika pale, kwa sababu bado utakuwa unataka nyasi ziote vizuri alafu unaenda tena kuzisaga. Kwa hiyo nafikiri ule uwanja ufungiwe kabisa kwa muda fulani mpaka pale pitch zile nyasi zitakapoweza kutengemaa ndipo uanze kutumika tena upya. Kulikuwa na matatizo jinsi gani ya kuweza kutunza ule uwanja. Uwanja ulikuwa unatumika excessively kuliko hata ule uwezo wake wa kuweza kutumika kikawaida. Utakuta kuna matamasha sijui yanafanyika pale, mechi now and then, sijui kuna nini na nini. Kwa hiyo nyasi zile zikawa zinafanya nini? Zinachoka. Hebu angalia viwanja vya wenzetu, vinaweza kuwa kwa muda mrefu vinakuwa na pitch ambayo iko standard, kwa sababu ule uwanja unaangaliwa kabisa na kuna mtu maalum assigned kwa ajili ya kuhakikisha ile pitch inakuwa ina ile green muda wote, kitu ambacho sidhani kama sisi tuna mtaalamu ambaye kazi yake yeye ni kuhakikisha zile nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa inaendelea kuwa green. Ndio maana unaona uwanja sasa hivi umeshakuwa kipara upande mmoja. Kwa hiyo ili ile greenish iweze kurudi ni lazima uwanja ufungiwe.
usitumike hata miezi mitatu, minne, mitano ili kuweza kurejesha ule ubora wa uwanja.
Unavyofungwa sasa uwanja wa Benjamin Mkapa usitumike kabisa. Tukumbuke bado tuna mechi za kimataifa, zipelekwe wapi ambapo uwanja ambapo unaweza kustahimili hayo?
Tuna viwanja viwili kwa hapa jijini Dar es Salaam, si ndio? Tuna Chamazi pale ambao pia wanaweza wakaomba. Nafikiri Yanga wamekuwa ni timu ya kwanza kwenda kuomba pale Chamazi, lakini kuna uwanja wa Uhuru ambao pia kiafya si mzuri sana kwa upande wa wachezaji kwa sababu ya zile changarawe ambazo zipo pale chini. Mchezaji anapoanguka mara kwa mara, hii inaenda kumsababishia zaidi nini? Injuries hapa na pale. Lakini ukiangalia kumekuwa kuna hizi tuzo za kila mwezi, kuna kocha bora, golikipa bora, si ndio?
Manager
Meneja uwanja, lakini sijai kusikia kuna meneja yote katika upande wa uwanja wa timu katika uwanja wa Mkapa amefanikiwa kuweza kuchukua tuzo.
Meneja bora wa uwanja.
Mara nyingi tumeona meneja Azam wa uwanja mara nyingi ndo amekuwa akifanyaje, akiweza kuteuliwa kwa namna ambavyo amekuwa akiukeep busy ule uwanja kuweza kuangalia namna gani unakuwa bora.
mwenye chukua. Lakini mnajua hapa tunazungumza, tunaangalia pia na mashabiki ambao wanaingia. Tukipeleka mechi ya kimataifa Azam Complex pale, mashabiki wanakaa wapi? Kwa sababu utaangalia idadi ya tiketi utakazouza, unaweza ukalimit hapo, lakini utakosa watu wengi sana ambao watahitaji kuangalia mechi ambao watashindwa kuingia uwanjani.
Yeah. Sasa tunakuja kwenye kitu kimoja. Simba na Yanga si timu kubwa. Ifike mahala sasa nao watengeneze viwanja vyao. Yaani haiwezekani Azam ambayo imeanzishwa 2009, 2009 na 8 leo hii wana uwanja wao. Simba ina zaidi ya miaka 80 pamoja na Yanga, lakini mpaka leo havina viwanja. Tangu waingie Mo Dewji nafikiri huu ni mwaka wa 5 wa 6 sasa hivi, si ndio? Na katika sera yake ilikuwa ni kwamba anahakikisha kwamba Simba wanapata uwanja wao, lakini pia wanapata hostel kwa upande wa wachezaji.
Kiwanja.
Engineer naye pia wakati anaingia mwaka jana, miongoni mwa sera pia zilikuwa ni hizo hizo, lakini ukisikiliza hakuna chochote ambacho kilichoendelea.
Moja ya sera kilichofanyika.
Uwanja wa Bunju mpaka leo na Senyenge. Kwa hiyo inafika hatua kwamba hizi timu zinaonekana zikistruggle sana katika upande wa viwanja, kwa sababu unajua, vuta picha, mnacheza mnapata zaidi ya mashabiki 40,000. Ni hela ambayo kama mngekuwa mna viwanja vyenu moja kwa moja ilikuwa inaingia wapi? Katika upande wa klabu. Lakini kuna issue nyingine ambayo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni changamoto. Hizi timu zinapaswa sasa hivi ziweze kufanyaje, kuweza kujiendesha zaidi kimiundombinu vizuri.
Okay.
Na hata ukiangalia kama tusipoweza kuufungia na kuukarabati ule uwanja vizuri kwenye pitch, huko mbele tunakoelekea hata FIFA wanaweza wakafungia ile michezo ambayo inasimamiwa na wao moja kwa moja.
Yeah.
Mfano kufuzu kwenda kucheza kombe la dunia. Kuna vigezo ambavyo FIFA wao wanavyo, kwa sababu kwenye sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 1 ni pitch.
Pitch.
Pitch lazima iwe salama kwa wachezaji kuweza kuchezea. Kwa hiyo pitch ambayo iko salama inaweza kumfanya mchezaji akawa salama kuto kupata injuries. The way sasa hivi ile pitch ya Benjamin Mkapa mpaka imwagiwe sana maji inaweza ikapelekea wachezaji hata kutegua ankles kwa sababu wanateleza, ama utumie kiatu ambacho kina uwezo wa kushika vizuri chini, of which pia nayo inaweza ikasababisha pia, yes, unazidi kuiua ile pitch kwa sababu mwisho wa siku pitch inakuwa kama eneo la kukimbilia farasi, vishimo vishimo, ambayo
Ambacho napo pia unazidi kuua pia. Yeah. Yeah.
Utope ule.
pia inaweza ikapelekea anchors kwa wachezaji. Kwa hiyo ile pitch, the only way ambayo tunaweza tukaisave ile pitch ya Benjamin Mkapa ni kuufungia ule uwanja kwa muda ili kuweza kuhakikisha zile nyasi ziweze kurejesha ule ubora wake.
Kuna makarabati mengi pia, sio tu katika upande wa pichi, hata katika upande wa viti ambao mashabiki wanakaa, sehemu za kwenye vyoo pia nazo pia zina changamoto, na nafikiri tulikuwa mashahidi katika upande wa fainali za kombe la dunia za mwaka 2022. Miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa wanaonekana kuwa wasafi bora ni mashabiki wa Japani. Mechi ilikuwa ikiisha, unaona kila shabiki anapita na mfuko wake, anaokota uchafu, anatoka nao nje. Lakini ukiangalia kwa upande wa Benjamin Mkapa kidogo imekuwa changamoto. Mechi imechezeka jana, lakini leo ukienda ukiomba kufunguliwa uwanja unaenda kukutana na uchafu mwingi ambao pia haustahili.
Wa kutosha.
Kwa hiyo ifike hatua pia hawa wasimamizi wa uwanja ama wale wafanya usafi wa mule uwanjani wawe makini pia katika hili jambo, kwa sababu wanaenda watu mbalimbali na mule tunaenda zaidi kwenda kuhatarisha maisha. Inaweza ikafika hatua tukaanza kutengeneza mlipuko wa magonjwa mule uwanjani.
Sawa, lakini hii ilikuwa ni gia ya kwanza ambayo tulikuwa tunaiangazia Yanga ambayo imecheza na Real Bamako kwa siku ya jana, ambayo imefanikiwa kuondoka na matokeo kwa magoli 2-0. Mchezo unaofuata wa Yanga ni dhidi ya US Monastir hapa hapa Benjamin Mkapa, ambapo itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi huu huu wa March. Tuandikie maoni hapo chini, tuambie unaiona Yanga ikienda kupata matokeo tena kwa mara nyingine dhidi ya US Monastir, ambapo kule kwao pia tuliona namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Tuandikie hapo chini alafu nasi tutakuja kupitia pamoja kwa moja. Tunaipull gia kwanza na moja kwa moja tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipull gia ya pili na ya mwisho kabisa leo hii tulionayo kali kabisa, tukiangazia Champions League. Tunaangazia mchezo ambao umechezwa kwa siku ya jana, ambapo tunaizungumza Bayern Munich dhidi ya PSG, ambapo Bayern ameendelea kuendeleza ubabe wake mbele ya kikosi cha PSG. Tunapozungumza sasa hivi PSG kwenye michuano ya Champions League ni bye bye. Na Bayern Munich amefanikiwa magoli 2 kwa siku ya jana, hivyo kuifanya kutinga kwenye Champions League kwa mbele PSG kwa aggregate ya magoli 3-0. Lakini nataka tumwangazie zaidi Kylian Mbappe ambaye ndio jicho la PSG kwa upande wao. Lakini tunamwangazia Kylian Mbappe ambaye na yeye pia anahitaji PSG ambayo inaweza kumpa vikombe zaidi. Aendelee kubaki PSG kwa kuangalia kwamba huku mbele anaweza kupata vikombe, au ni muda sasa umefika kwa Kylian atafute timu ambayo anaweza kupata vikombe zaidi, ukizingatia kwa huu umri alionao yupo kwenye peak time zaidi ambayo anahitaji kupata vikombe vingi kwa wakati huu.
Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi sana huwa mara nyingi wamekuwa wakiweza kuamini kwamba ili upate Champions League lazima uwe Real Madrid, ili pia uweze kupata tuzo ya Ballon d'Or lazima pia uweze kuwa Madrid. Kwa nini? Ukiangalia asilimia kubwa ya tuzo nyingi ambazo zimeenda katika upande wa Ballon d'Or ni hasa especially wachezaji ambao wanatokea katika upande wa kikosi cha Real Madrid. Mchezaji wa mwisho nafikiri ilikuwa ni mwaka jana ni Karim Benzema, lakini ukienda nyuma Luka Modric, Cristiano Ronaldo amechukua zaidi ya mara 5 akiwa pale. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni klabu ambayo cha kwanza imekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini pia hata Perez, unajua Perez amekuwa na misuli mikubwa sana katika upande wa mpira kidunia, na huyu ni mtu ambaye pekee anaweza akafanya ushawishi na mchezaji ukaonekana kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa na sehemu ambayo yupo Kylian Mbappe, nafikiri kwa yeye mwenyewe kama mafanikio yake binafsi kufanikiwa itakuwa ni ngumu sana akiwa chini ya Lionel Messi. Miongoni mwa sababu kubwa ambazo zilizomfanya Neymar kuweza kuondoka Barcelona, watu wengi ambao walikuwa wanamzunguka na watu wengi ambao walikuwa ni wa karibu yake walikuwa wanamwambia kwamba ili uweze kufanikiwa mafanikio yako wewe binafsi. Tayari alikuwa akishachukua Champions League, amechukua La Liga, kwa hiyo alikuwa hana jipya jingine zaidi ya tuzo ya Ballon d'Or, lakini wakamwambia sehemu sahihi ni wewe kuweza kutoka katika upande wa kivuli cha Lionel Messi. Of course aliweza kutoka pale na akaenda PSG, lakini kwa bahati mbaya hakuikuta timu ambayo yeye mwenyewe alikuwa ana malengo nayo. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa, of course pia Messi ameenda pale pale tena. Kwa hiyo kuna Messi, kuna Neymar, kuna Mbappe. Ni ngumu sana kuweza kumuona Mbappe akiweza kuwa mchezaji bora kuchukua tuzo ya Ballon d'Or, lakini pia ni ngumu sana kuweza kumuona Mbappe akiweza kuchukua Champions League akiwa chini ya PSG. Of course PSG imekuwa na mastaa wengi, lakini bado wamekuwa na changamoto katika upande wa hii michuano. The same pia hata Manchester City ambao nao pia imeonekana ikiweza kustruggle kwa asilimia kubwa. Mafanikio makubwa ni kuweza kufika nusu fainali kwa upande wa Manchester City. Kwa upande wa PSG walifika fainali mwaka juzi, lakini mwisho wa siku hamna achievement yoyote ambayo walifanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuifanya. Kwa hiyo ukiangalia Mbappe bado ana safari kubwa sana kama ataendelea kuweza kubaki katika upande wa kikosi cha PSG, lakini kama atahitaji pesa.
Hivi ukikiweka hapa kikosi cha Real Madrid, ukakiweka hapa kikosi cha PSG, ni timu ipi ina kikosi kizuri?
Of course ukiangalia kwenye baadhi ya maeneo bado Real Madrid watakuwa superior kuliko PSG, kwa sababu kikosi cha PSG hatari zaidi ni watu wale wa mbele, Kylian Mbappe, Neymar, Lionel Messi. Kwenye midfield ni wachezaji wengi ambao kwangu mimi naona ni standard ya kawaida, labda tukimtoa Marco Verratti, lakini hawa kina Vitinha bado hawajaprove kucheza timu kubwa, yani kwamba ile sasa wawe ndio muhimili wa timu nzima ya Paris Saint-Germain bado.
Standard ya kawaida.
Kina Fabian Ruiz bado. Kwa Sergio Ramos, huyu ni Sergio Ramos yule ambaye tulikuwa tunamfahamu akiwa Real Madrid. So ukiweka kwenye mzani bado Real Madrid wana wachezaji wengi ambao ni world class, ukianzia Thibaut Courtois golini, ukiangalia hawa kina Eder Militao, kina David Alaba, ukienda kwenye midfield Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, Federico Valverde, Vinicius, Rodrigo, Karim Benzema, wana world class players Real Madrid. Na issue pekee ambayo inamzuia Kylian Mbappe kwenda kujiunga na Real Madrid ni Florentino Perez. Ijapokuwa mtu pekee ambaye anamtaka Kylian Mbappe kwenda Madrid ni Florentino Perez. Hebu nifafanue kauli yangu. Florentino Perez yeye anatumiaga ushawishi mmoja kwa wachezaji kwamba anawafata, anaambia okay, najua nyinyi ni mastar, lakini ukienda Madrid unakuwa star zaidi duniani. Kwa hiyo tunaingia dili mimi na wewe kwenye hati ya matangazo, yani picha yako ile, kutumia ile sura, image rights, utachukua 50%, klabu itachukua 50%, of which bado Florentino Perez anakuwa kwenye win-win situation, kwa sababu hata akikupa pound 600,000 kwa wiki bado yeye atairudisha, kwa sababu si atachukua ile image right yako 50% anaihamisha huku. Kwa hiyo wachezaji wakubwa sasa hivi wameshtuka, hawataki kwenda Madrid kutokana na hiyo sera ya 50 kwa 50. Wao wanataka wazidi kile ambacho Madrid wanakichukua. Ndio maana hata Ronaldo ameweza kuondoka pale, kwa sababu Ronaldo naye aliweza kumvimbia Perez kwamba no, hii sera ya 50 kwa 50 hapana, mimi natakiwa nichukue zaidi kuliko timu. Na kwa hiyo hata Mbappe pia ile image right yake kwenye klabu ya Paris Saint-Germain, yeye ndo anachukua hela nyingi kuliko club. Kwa hiyo hiki ndo kitu pekee ambacho kinaweza kumzuia Mbappe kwenda Madrid. Lakini kama Mbappe anataka kutoa makombe makubwa ya Champions League na hatimaye kuchukua Ballon, Madrid ndio sehemu pekee ambayo anaweza akafanya hivi.
Okay. PSG shida iko wapi hasa?
Ina matatizo mengi of course, na mentality ya kutoa hili kombe. Mimi naifananisha kama Chelsea. Chelsea walipita kwenye hii njia ambayo PSG wanapitia. Baada ya kuchukuliwa miaka 12 baadaye ndo anashinda Champions League, baada ya wale wachezaji wao kuwa experience zaidi, kina Drogba walisajiliwa mapema, kina Frank Lampard kama unakumbuka. Kwa hiyo PSG wapo kwenye njia sahihi, wasio obsessed, wapo kwenye njia sahihi. Chelsea nao walikuwa wakikutana na Barcelona wanatolewa, sijui Bayern wanatolewa, sijui nani, vilabu vikubwa ambavyo vina DNA ya Champions League. Kwa naamini na wao wapo kwenye njia sahihi, lakini wanahitaji muda. Fedha haiwezi kukusaidia kushinda Champions League, unahitaji muda.
Lakini kitu cha mwisho ambacho mimi nachokiona kwa nini PSG wana struggle sana, hata pia upande wa ligi yao, unajua ligi imekuwa ya mshindani mmoja tu, kwa hiyo haiwezi ikakupa taswira kwa ajili ya kwenda kupambana kwa ajili ya michuano ya Champions League. Ukiangalia PSG walidominate zaidi ya miaka 7 mpaka 8 wakichukua French Ligue 1, na hii pia ilikuwa haiwapi wao taswira kwamba of course hapa sisi ndo majiant, lakini tunapotoka nje bado tulikuwa na changamoto. Kwa hiyo pia ubovu wa ligi nao pia unachangia pia kuweza kuifanya PSG isionekane kuwa bora.
Mimi nakataa hapo kwa sababu Bayern kule Ujerumani yeye ndio superior.
Okay.
Na why Bayern anatoa Champions League?
Ana experience, ana Champions League ngapi?
Mentality. You see? Mentality. Kitu ambacho PSG hawana. Ile experience, DNA ya kutoa makombe makubwa.
Bayern tayari ana Champions League zaidi ya 3.
Yes, ndio maana nasema
Kwamba mentality alionao
PSG hana.
winning mentality ya Champions League.
kutokana
Bayern ana makombe 5 ya Champions League.
Na kwenye ligi 5 bora, si
kwenye ligi kwenye
Kwenye ligi Bayern ndio bingwa yani wa historia nchini
ndio? Wa muda wote.
yeah.
Ujerumani.
Yeah.
Anasema yani challenge ambayo anaipata kwenye ligi inaweza ikawa ni nzuri kwake yeye, inayompelekea kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya Champions League.
Of course, this time around PSG amekuwa challenged. Kuna Olympique Marseille, Olympique Lyon, kuna Monaco. Kuna watu ambao sasa hivi wanamchallenge PSG.
Okay, sawa. Lakini leo pia ni siku nyingine ambayo tunaenda kuitazama Europa League. Leo tunaenda kuitazama Europa League raundi ya 16 ambapo kuna michezo mingi kwelikweli. Ukichagua wewe uangalie upi. Lakini Roma na Real Sociedad wanaingia dimbani majira ya saa 2:45, huku Sporting CP na Arsenal pia na wenyewe wakiingia dimbani muda huo huo. Union Berlin na Union St. Gilloise na wenyewe pia wanaingia majira ya saa 2, huku Juventus na Freiburg majira ya saa 5 kamili. Manchester United na Real Betis nao pia ni majira ya saa 5 kamili, huku Sevilla dhidi ya Fenerbahce pia ni majira ya saa 5 kamili. Na mchezo wa mwisho ni Shakhtar Donetsk dhidi ya Feyenoord nao pia ni majira ya saa 5 kamili. Tutakuja kutazama ni kipi ambacho tutaweza kufanya kwenye hivi vilabu vikubwa ambavyo vinashiriki kwenye michuano hii kwa raundi ya 16. Mimi naitwa Justa Julius, nilikuwa na Ayubu Mganda pamoja na Juma Shabani kwa niaba ya timu nzima ambayo imekuandalia Sports Gear leo hii. Nikutakia siku njema.